Bwana.
Hiyo
Ule jamaa mwenye alirape ule mama, ule msichana alikuwa pale kwa nani? Kwa Jose pale.
Ah, kweli?
Eh.
Ah, sijasikia hiyo.
Na jamaa alishikwa walimpeleka kotini.
Wa.
Pia sasa alishikwa. Sasa hata sijui kotini, sijui ataandikiwa kesi, sijui ataandikiwa makosa, sijui aje.
Wa, ndugu yangu. We, umenishangaza. Lakini unajua hizi terms za kotini hizi ni ngumu, huwezi elewa hata venye wanaziandika.
We, mimi naenda kuona marafiki zangu. Naenda na wewe. Na tukienda huko nyamaze, sawa? Sawa?
Hebu kidogo tu tukuulize
Vizuri amekuleta. Ah, niaje?
Niaje chairman?
Poa poa poa.
Chairman, sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza swali.
Eh.
Mwanaume akirape mwanamke apelekwe kotini, ataandikiwa makosa gani?
Hiyo inaitwanga, unajua mwanamke ni woman, si ndio? Koti ya rape ya mwanamke, umerape mwanamke, hiyo inaitwanga woman trafficking.
Woman
Trafficking. Yes.
Na mwanaume akirepiwa?
Hey. Uko na mpango gani bwana?
Ni swali tunakuuliza tu.
Swali tu, chairman. Usiogope. Swali tu.
Tunauliza aje mwanamume?
Mwanaume akirepiwa.
Mwanamume akirepiwa sasa hiyo itakuwa man slaughter. Hiyo inaitwa hivyo, kwenda kotini inaitwa man slaughter.
Sasa huyo jamaa ulisema alishikwa alirape.
Alirape mwanamke.
So alifanya woman trafficking.
Ehe.
Okay.
Hapo hapo hapo.
Koti nayo inakuanga na vitu zingine.
Basi. Hivyo hivyo.
Tumewadanganya.
Nilikwambia unyamaze. Eh? Kuja twende.